Challenges. Hii ni last but one slide. Hisa zina changamoto mbalimbali. Moja ni capital loss. Ukiuza hisa kwa bei ndogo kuliko bei ulionunua, hasara ni ya kwako. Pili ni elimu ndogo. Elimu ndogo tumekuja kuitatua kwa kuja kujifunza leo, lakini kujifunza hakutoshi, ni mpaka upractice. Kwa natarajia ukitoka hapa utafanya uamuzi wa kuweka sehemu ya fedha yako katika hili eneo kama utalipenda, na natamani ulipende kwa sababu faida zake ni nyingi kuliko hasara. Tatu, inahitaji uwe na saving habit, uwe na tabia ya kuweka akiba. Kama huna tabia ya kuweka akiba, hisa haikufai. Huwezi ukaweka leo sababu bwana, mimi kesho nahitaji hela ya mboga. Haiendi namna hiyo. Hela ya mboga utapata wapi bwana? Take 10% iweke for 7 years kwenye hisa, sio hela ya mboga. Then changamoto nyingine, kutofautisha bei na thamani. Nimekufundisha bei, una bei given, thamani must be computed. You also look on the economic performance. Economic performance huwezi kuikimbia. Uchumi ukienda juu wote unawaathiri, ukienda chini wote unawaathiri. What you need to do is to adjust yourself kwa kuchagua kitega uchumi ambacho kinaambatana na mazingira yatakayokusaidia kutengeneza faida sasa na mbeleni. Emotional decision you need to control. Bei imepanda, bei imeshuka, ni kama bembea. Na mimi bwana niliwahi kununua, rafiki yangu hapa mmoja nimemsikia anasema, nilinunua India, mara ghafla nikaambiwa bei imeshuka, good news hazikutokea tena. Yaani kweli, but try to minimize emotions, look on the facts, fundamentals, make decision on the fundamentals. Liquidity inaweza ikatokea kwa maana kwamba una hisa unataka kuuza, hakuna mnunuaji. Sasa ikitokea kitu cha namna hiyo unaita liquidity problem. Hakuna mtu ambaye anaweza kununua kwa wakati huu kwa bei hiyo ambayo ulitamani uiuze. Liquidity. Ukilinganisha faida na hasara, still faida ni nyingi kuliko hasara, kwa sababu hisa tunaongelea biashara na hakuna uchumi unaweza kusurvive bila biashara.